23. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika saa magazeti. Jina langu naitwa Akrem Kumbata. Kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti kwa ya michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza na gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni agizo la Waziri Mkuu la Gota, ikiandikwa hivyo ni la kutaka mafuta kwa mikoa ya kaskazini na kusini yachukuliwe bandari za Tanga, Mtwara. Wadau waibuka wakieleza ugumu katika utekelezaji, waja na mapendekezo mapya ya kumaliza tatizo. Lakini pia anasema haiwezekani Mtanzania afanye uwekezaji mkubwa kama huu halafu tumkatishe tamaa kwa kushindwa kusimamia manunuzi, wanunuzi wa mafuta kuja Tanga. Naagiza kwa mara nyingine malalamiko haya iwe ni mwisho. Ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ikiandikwa hivyo katika gazeti Mwananchi Tanzania. Sababu hoteli tano kuungua moto Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Lakini kukwama upanuzi Mloganzila chanzo kusuasua kwa huduma, pia habari katika ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Dedi Lolia achongewa kwa Samia, habari ukurasa wa 2. Lakini UDOM yazalisha shanga za kioo. UDOM yazalisha shanga za kioo, pia habari katika ukurasa 21 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Askofu Rugambwa ateuliwa kardinali. Askofu Rugambwa ateuliwa kardinali, ikiandikwa hivyo katika gazeti hili. Inaonyesha mwaka 1960 ni mwaka ambao Lawrence Rugambwa aliteuliwa na Papa John wa 23 na kuwa kardinali kwa wa kwanza mweusi barani. Lakini mwaka 1998 ni mwaka ambao Askofu Polycarp Pengo aliteuliwa na Papa Yohane Paul wa pili kuwa kardinali baada ya kifo cha Kardinali Rugambwa. Kiandikwa hivyo. Lakini kuna habari picha inaonyesha Papa Francisco amemteua askofu mkuu mwandamizi Protas Rugambwa kulia kuwa kardinali. Mwashamu Rugambwa ni mwandamizi wa kiti cha uaskofu jimbo kuu Katoliki la Tabora. Ikiandikwa hivyo katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo, basi nipa sawa kwa kando gazeti hili, na sasa nigeuke kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari kubwa ni CCM ya azimia mambo matatu, uwekezaji bandari, habari hiyo katika ukurasa wa 3. Lakini India kuwekeza trilioni 1 ya huduma za maji, pia habari hiyo katika ukurasa wa 16. Na Tanzania ataka mbinu kukabili rushwa, habari ukurasa wa 2 katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini hoteli 5 za ungua Zanzibar, habari hiyo pia katika ukurasa wa 3. Lakini mahojiano maalum ikionyesha Simba Karia asimulia chimbuko kuwa kiongozi, asema alivyo ni malezi ya wazazi JWTZ, ikionyesha hivyo. Lakini Rais Samia ampongeza Rugambwa kuwa kardinali, habari katika ukurasa wa 3. Na kustaafu magonjwa sugu sababu kuugua akili. Kustaafu magonjwa sugu sababu kuugua akili, pia habari hiyo katika ukurasa wa 12 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini habari picha inamuonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho NEC CCM Dodoma jana. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na muonekano wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa siku ya leo, basi nipa kwa kando gazeti hili, na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa ni Dr. Mwinyi, Afrika ipambane na rushwa, asema ni janga linalodhoofisha uchumi. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. Lakini pia serikali yatoa inaonyesha bilioni 208 kujenga sekondari. Lakini TRA Zanzibar Ya kusanya bilioni ikionyesha 454.9 na Syria yaifutia kibali cha utangazaji BBC. Habari hiyo ikiwa ni katika ukurasa wa 9 katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lakini mwenye na habari picha katika gazeti hili ni mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kulia, akiwa na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kilichofanyika jana mjini Dodoma, ikiwa ni habari picha katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Muonekano wa gazeti hili sasa naweka kando gazeti Zanzibar Leo naangazia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Kilichojificha matukio ya watoto kujinyonga, wataalamu saikolojia, viongozi wa dini wataja sababu zinazosababisha. Habari ikiendelea katika ukurasa wa pili. Lakini wezi waua mtoto wakisaka fedha za TASAF alizopewa mama yake mzazi. Pia habari katika ukurasa wa 18. Lakini Songwe yatajwa kuathirika biashara haramu binadamu, pia habari katika ukurasa wa 3. Na ndege mpya mizigo ITCL yaanza safari, pia habari katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Mwinyi ataka Afrika iongeze nguvu vita kuikabili rushwa, pia habari hiyo katika ukurasa 18 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Azam ya pa Tunisia kuanza kambi, ikiwa ni maandalizi ya msimu mpya mwaka 2024 23 24, ambapo bila shaka Agasti basi ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huenda ikaenda kuanza ikitanguliwa na ngao ya jamii itakayozikutanisha timu nne, yani Yanga, Simba, Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate kutoka kule Singida wanatumia uwanja wa Liti. Hizi timu nne zikitafuta nani atakuwa bingwa wa ngao ya jamii. Lakini habari picha, ndege mpya ya mizigo ya ITCL ikipakia mizigo kwa ajili ya kuanza safari zake nje ya nchi kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki, ikionyesha namna watu wakiendelea kupakia mizigo, ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na muonekano kwa siku ya leo. Na sasa nigeuke kwa upande wa gazeti pendwa, gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo wanakata kiu ya michezo huko. Nini kimeweza kujiri? Basi endelea kuwa nami. Habari kubwa ni Robertinho, tatu zinatosha kabisa. Maron huyu hapa sasa, zamu ya Brazili. Mpaka hivi sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeshawatambulisha wachezaji watatu wa kimataifa hasa katika dirisha hili la usajili, na bado wanatarajia kutambulisha huenda mlinda mlango kutoka Brazili ambao utakuwa ni usajili wa nne wa kimataifa. Lakini bila shaka sajili zinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na vilabu vingine vimeendelea kuboresha vikosi vyao. Lakini hii ya Mayele kufuru awekewa ofa ya shilingi bilioni 2 mezani, lakini Gamondi aanza kupitia mafaili, ikionyesha hivyo katika gazeti Mwanaspoti. Dili la Onyango lipo hivi na kwa Lukaku ni pesa yako tu, ikionyesha hivyo. Lakini inaonyesha mchezo wa kirafiki Julai 12, Manchester United atacheza dhidi ya Leeds United, ikionyesha hivyo katika gazeti Mwanaspoti. Kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti inasema pisha njia, Maguire kumwachia Bruno kitambaa. Pisha njia Maguire kumwachia Bruno kitambaa, bila shaka ni kitambaa cha unaoza. Basi huenda Maguire akaweza kuondoka hasa katika viunga vya Old Trafford msimu huu akatafuta timu nyingine. Basi alikuwa nahodha wa klabu ya Manchester United, endapo akiondoka basi nahodha msaidizi Bruno ataweza kuwa ndio nahodha mkuu wa timu ya Manchester United. Lakini Lukaku anasema humpati hivi hivi hivi, dau lake ni hili, ikionyesha Lukaku huwezi kumpata hivi hivi, dau lake limeweza kuwekwa hapo bila shaka katika gazeti Mwanaspoti. Na kando gazeti Mwanaspoti, kwa upande wa gazeti Nipashe kurasa nyuma, gazeti Nipashe De Gea atoa ujumbe mzito akiaga United, lakini Yanga yaanika sababu kuweka kambi Bongo, na Simba Sports Club yashusha ukuta wa Yeriko. Ni MVP wa pira akitokea Cameroon, fundi wa kukaba na kuchezea mpira kama Inonga, ikionyesha hivyo. Malone mara baada ya kukamilisha usajili jana, anaitwa Chemaron ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bila shaka ligi kuu ya NBC msimu huu itaenda kuwa ligi nzuri, ukitizama ushindani utakuwa wa hali ya juu kutokana na vilabu vya Simba, Yanga, Azam, Singida kuendelea kuboresha hasa vikosi vyao. Bila shaka itakuwa ligi yenye ushindani. Tusubiri punde, nakwambia bado muda ni mchache, itaenda kushuhudia hawa usajili huu ambao unasajiliwa kwa mbwembwe. Je, utakuwa na tija katika timu zao wanazosajiliwa? Bila shaka mimi na wewe tutakuja kuona viwango vyao. Na kando gazeti Nipashe, na sasa naangazia kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo, upande wa michezo kurasa za nyuma. Simba yamtambulisha pacha wa Inonga, lakini Morocco aiaga KMK Mukiaina, habari hiyo katika ukurasa wa 22. Rais mpya ZFF atangaza mikakati yake, lakini CAF yabadilisha mfumo wa mashindano yake. Bila shaka wameweza kutenganisha michuano ya klabu bingwa ni klabu bingwa na shirikisho inajitegemea. Ukitolewa klabu bingwa basi huwezi ukadondokea katika michuano ya shirikisho, utarudi nyumbani kuendelea na mambo mengine. Naweka kando gazeti Zanzibar Leo, na sasa naangazia kwa upande wa gazeti Habari Leo. Simba yafanya kufuru JKT Queens kuanza na Kenya CECAFA, habari ukurasa 23. Lakini Dullah Mbabe atamba kumchapa Katompa, ikiandikwa hivyo, na Gamondi kufyeka Jumaa na Bangara, ikionyesha hivyo. Lakini habari picha, washiriki wa Miss Tanzania 2023 wakiwa katika banda la Wizara ya Utamaduni Sanaa na Michezo kwenye maonyesho 47 ya biashara ya kimataifa yanayoendelea Dar es Salaam juzi. Hawa wanalimbwende wakionyesha wakiwa katika habari picha. Bila shaka hawa ndio wanaenda kuwania nani atakuwa ndio Miss Tanzania kwa mwaka huu. Bila shaka miongoni mwa picha hizi basi itaenda kumpata mwana limbwende bora wa Tanzania. Naweka kando gazeti ya Habari Leo, na sasa naangazia kwa upande wa gazeti Mwananchi kurasa za nyuma. Inter Miami kumtambulisha Messi Julai 16, shilingi bilioni 151. Lakini wiki tatu za mapinduzi Simba Sports Club ikionyesha hivyo. Tutafanyia kazi mambo mengi katika kipindi hiki ikiwamo utimamu wa miili ya wachezaji, ushirikiano, mbinu na mifumo tutakayoitumia mara kwa mara katika mashindano. Lakini idadi ya wachezaji watatu wapya ambao Simba imeshawatambulisha hadi kufikia jana jioni. Lakini kuna habari picha ikionyesha kipa wa Mexico Guillermo Ochoa China akijaribu kumzuia mshambuliaji wa Costa Rica Jamia Alcosa wakati wa mchezo wa robo finali ya mashindano ya COSAFA 2023 Gold Cup uliofanyika kwenye uwanja wa AT&T Stadium mjini Arlington, Texas, Mexico, ilishinda kwa mabao 2-0, ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na kufika hapo nahitimisha katika wasaa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Akem Kumbata. Nikumbushe nilikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti Nipashe mwanga wa jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.